Audio mpya ya msanii Diamond akimshirikisha msanii mwenzake toka Marekani. Audio hiyo mpaka sasa haijawa official release, yani Diamond hajaiachia kwenye mitandao yake kama YouTube na mitandao mingine. Na of course ni ngoma kali sana na inaweza kuwa na mafanikio makubwa kimataifa kwa kushika charts mbalimbali kama Billboard na chati nyingine. Hiyo ni prediction tu ambayo nimeifanya, lakini leo mtandaoni nimepata habari juu ya pesa ambayo Rick Ross anachukua na anatoza kwa wasanii mbalimbali ili ufanye naye kolabo. Naam, kwa information mbalimbali na data tofauti ambazo nimezikusanya, inasemekana kwamba Rick Ross anatoza dola za Kimarekani 40,000 kwa ajili ya kolabo yake moja tu, yani nyimbo moja anatoza dola 40,000, na dola 40,000 kibongobongo ni sawasawa na milioni 80,700,000. Lakini sijajua vizuri kama na kwenye video alimlipa hela nyingine apart from ya audio au ndo ilikuwa hiyo milioni 80 kwenye video na audio. Na hili jambo inabidi litumike kama mfano kwa wasanii wengine kutoka Bongo, yani Tanzania, kwa ajili ya kukuza mziki wa Tanzania kwa international zaidi kama anavyofanya msanii Diamond. Asante sana, endelea kutazama habari mbalimbali kutoka Hot Chamber. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele kupata habari pale tunapoweka habari. Asante sana, ni mimi Ansi David HD. Endelea kutazama Hot Chamber.